Haya, taratibu hapa panateleza, lakini kwa makini na kichwa sio kajigonga juu. Wanafunzi, vichwa vyenu, vichwa. Wengine hawaoni. Haya, taratibu taratibu. Haya, hapa kwa makini na kichwa sio kajigonga juu. Samurika hapo kidogo. Haya, tunakwenda huko. Watu wanakuja mpaka kuogelea. Kwa hiyo maji haya yanasemekana watu ukija ukiogelea tu wanakuwa wanasaidia. Na pale katikati kule mnakoona kule ndio kumetokeza baharini. Ubavu ule kule ukipita kule ndio wanatokeza baharini, na kule aliposhehe kule aliposazi ndo tunapita tunapandisha juu tunatokezea nje. Haya, sasa hebu tuzime tochi, kila mtu azime tochi mpaka screen light yani mwangaza wa kioo cha simu pia zima. Mbona kuna mwangaza unakuja kidogo Mike. Ah. Basi kwa hiyo humu ndani giza chake ndo kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo bila taa humu ndani huwezi kutembea kwenda popote. Hata hao slave ndo walikuwa wanaishi mazingira kama haya. Msharifahamu. Haya, washeni washeni washeni.
Ndio kama unavyowaona sasa wanatoka ndani ya pango hao. Hilo ni pango kubwa tu ambalo kwamba tuliingilia kule. Sasa vijana ndo wanatoka hao. Yaani mimi mwenyewe niko tabani kama unavyoona vijana hao. Si unaona kwali wanapanda wanatoka chini kwa chini. Rusha viatu juu kwanza, kamata uzuri. Hiyo ni raha ya Mangapwani bwana. Mpango kubwa sana ambalo kwamba lina urefu wa miwanja mitatu. Tabani roho yangu kwa kweli. Vijana wameonjoy kidogo, alhamdulillah. Mlango ni mdogo sana, yaani hamwezi kuwapita watu wawili. Oh, lazima apite mmoja mmoja kama unavyowaona hao, pate msaada kutoka. Ni kweli kama mnavyowaona wale vijana wanapanda pale au kama Ashabu Kahfi hivi ukiwaona. Ni pango hilo, hilo ni jiwe tupu kama unavyoona pori hili. Watu wanatoka chini huko kabisa, chini mbali sana, pori tupu. Hapo ndo wanakuja zao, lakini pia utawakuta Afya Kwanza TV online live kule mida za saa 10 utakuwa wako online. Ingia tu YouTube channel, andika Afya Kwanza. Hapa ni sawa kwamba unafanya mazoezi, ni mazoezi ndugu yangu. Vijana ndo wanatoka mmoja mmoja. Hapo kama watu 18 hivi na watu wamo ndani ya pango, tunawasubiri watoke, ingawa wengine wamepandisha mizuka, lakini niliwapiga makofi kweli kweli humo ndani, mizuka ikatulizana. Watu ndo wanatoka hao mmoja mmoja, wakisaidiana, wanapendana sana. Kwa mbali kuna kijana anasema zile simu mbali sana yule kijana kibonge kibonge. Sasa mlango ni mwembamba, sijui hawa wanene wanene watapenya pale au vipi? Kwa kweli ni shughuli kama unavyoona, Kama unavyoona wanatoka. Ili ndio pango la Mangapwani au kisima cha chini kwa chini. Tulipewa maelezo ndani yake kuna mamba ambaye kwamba huonekana nadra kwa nadra, yani sio sana kubahatika kumuona mamba huyo. Chatu, okay, chatu. Lakini pia alionyesha maajabu, alichukuliwa na wanakijiji wakamhifadhi juu, kumjengea matofali na kumwekea mabati na juu kumwekea matofali, Lakini kufikia muda fulani huyu mnyama alikuja kuonekana hayupo. Watu waliporudi katika pango, yupo katika kiziwa chake kile anakoga. Ni historia hiyo iliyotolewa ya ukweli kabisa. Nafikiri unaona chini kabisa kule watu wanakuja zao, na humo ndani lazima uwe na tochi kama unavyoona vijana wamekamata tochi kwa midomo wanatoka. Kabisa, mambo ni raha kabisa. Mangapwani hiyo, sasa ujionee wenyewe utamu ulioko huku. Sasa ni muda wa watoto wa kike, unawaona wale wanaanza kutoka mmoja mmoja. Ondokeni, watoke wenzenu, ondokeni jamani. Sijui hivi vibonge bonge hivi kupita ni shida kweli pale. Ukhti Ashura yule amepita kwa mbali, lazima urushe kikoba kwanza, alafu ndio utoke. Vimeo havisomi minara huku vyote isipokuwa kama hii hapa Samsung Adra 23 ndio hufanya mambo kama bei zake sio ghali, ni 1,800,000 kwa sasa.
Na huu mchongo pia.
Sasa vile visimu vya 200,000 hupati network, vinapotea vinakupoteza. Wale watu ndo kama unavyoona wanashuka wanatoka kwa mbali, unaona mwangaza wanatokeza tokeza kule mbali kule.
Wale pale ni wavivu
Sheikh Saidi mzee wa rubani ya ndege bila leseni yule, udondoka hewani huyo.
Yule pale chizi yule.
Rab.
Haya we.
Watu wanashuka mdogo mdogo, viatu bora ingevua shekhe, ili ukapita kwa amani kabisa. Kama unavyoona wengine wale kule wanalia bado mizuka haijatulia. Nitawatia makofi, unatia makofi kweli kweli. Alafu hii mijiti ni dawa kubwa sana, nakwambia ni pori lenye mandhari mazuri kabisa. Afya Kwanza TV Online ikisimamiwa na Bonswari Maulana.
Unatia makofi.
Lazima watoke mmoja mmoja mule. Nuwaira mizuka ilikuja ikizimua kwa makonzi.
Daraja
Apenyi hapo ule kibonge nene ule ana uzito wa gramu 900. Ni hatari kweli. Kile kule kipenzi changu Fatuma kinakuja nacho jamani. Hoi.
Bebe.
We. Sijaniachie, funika nywele dada. Ndo kubwa wa kutembea. Na wengine unaona mwangaza mwangaza kwa mbali wanatokeza. Tunamalizia malizia, ni wenyeji wetu hao. Uko ndani umeona popo kama 900 hivi. Tumemaliza huko nyumbani huko njia. Tumemaliza na Akhi Yahya bado ndio anamalizia kutoka.
Tunaenda huku jamani, tunaenda huku njia hiyo. Twendeni huko, twendeni huko, twendeni huko.
Hii ni pango ya Mangapwani.
Twendeni kwanza huko. Tochi mwenye tochi anipe hapa hapa bwana.
Tumemaliza, tunaenda zetu sasa, mdogo mdogo tunarudi nyumbani. Vijana wote wamechoka kabisa. Ni Afya Kwanza TV Online kwa burudani na matokeo ya matembezi kupitia Jamal Mahmud maeneo pale Tomondo Uzi. Basi subscribe, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare maoni yako ili mambo ni mazuri. Kipenzi changu kipo hapa, hichi hapa, umekiona jamani.